Ladies and gentlemen, thank you for watching my video. I'm Vanilla. I love you guys. Okay, leo I come to say thank you for all of you wenye wana watching video zangu, wenye wana encourage, wenye wana yani wananipatianga nguvu. You are my family, by the way, you are my family. Ile lafu mmenionyesha yenye sikuonyeshwa, but I'm so so happy for you everybody guys. I come to say thank you. Okay, leo kuna kitu nataka tuongelelee, na hii kitu by the way imekuwa, kuna watu wananisumbua, please, kuna watu wananisumbua. Watu wanaenda TikTok, wanaenda kwa, yani wanaenda kutafuta namba yangu huko TikTok, wengine wanaenda, yani wanatafuta mizi zote za ndio waweze kuzungumza na mimi, but leo nimesema leo I am going to give you my number. Kama uko hapa unazunguka kutafuta namba yangu, kuanzia leo hautaenda kwa ambayo kwa TikTok, sijui kuenda kutafuta Vanilla ndio utafute namba yangu ndio uweze kuzungumza na mimi. So nikasema leo wacha nifanye hii video ndio niwapee namba ndio tuzungumze mbili tatu. My number is ni 0704 921 581. Nimesema 0704 921 581. Unaweza ni call, unaweza nipigia na WhatsApp every time you want, but remember I'm married human. Please, kama uko hapa kuja uniulize swali yenye uko nayo na nitakujibu, but mambo ya mapenzi, mimi niko na mpenzi wangu na ninampenda sana na ninamvalue sana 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 sana. So ukikuja niulize swali, tunaweza saidiana mbili tatu, but mambo na mapenzi, ati unanipenda sijui unanilike sijui nini, hiyo tuache, sababu I'm married woman na ninaheshimu ndoa yangu sana, na ninaweza taka hata wewe mwenyewe uheshimu mboma yako, kama vile mimi yenyewe mimi nakuanga na yani najivunia sana kusema naheshimu bwana yangu, sababu nisipomheshimu ataheshimiwa na nani? Hiyo ndi kitu niliamua na nikasema nitampatia heshima yake yote na nitampenda na roho yangu yote, na simunyimangi, sijui kama wako unamunyimanga. So leo nataka kuongelelea, yani kuna madamu alinitafuta vile ni tu nimesema, nikasema watu wana struggle sana kutafuta namba yangu, but kwa leo nimesema niwape. So leo nataka tuongelelee about you mama. Kuna mama alinitafuta na alinitafuta akiniomba ushauri, na ndio naonanga mimi nikifanya video zangu, nikifanya video natakanga kuongelea hii kitu ndio mtupatie ushauri ama tuweze kusaidia huyu mama ako na shida, shida yenye anajiuliza atajitoa aje. Ameoreka almost 15 years, but bwanake ni kama ameanza kusoma hii kanisa mnajua ya kufunguana mbuti. Sijui ni kama okay, wacha ni address hii kitu, ni kama ni spirit hii kitu ya lesbian na hii nini ya wanaume kulala na wanaume wenzake, hii ni kama ni spirit. Guys, mnafaa tuombe sana kama Kenyans. Hii kitu yani imekuja from ikiwa na nguvu sana. Sisemi ni mbaya, but kama wewe ni mwanamke huwezi niambia ati uko na mwanamke mwenzako. Swali moja tu niulize. Na hii kuna mtu alikuwa anafanyizwa interview akaulizwa ni girl na girl ati wanapendana, sijui ati wanasema ati huyu ni mpenzi wangu au sijui nini. One question aliulizwa nje, how comes mtu unaambianga bibi na bwana wakioana kuna ile kitu inakujanga, baraka ya Mungu inakujanga, na hiyo baraka ni mtoto. Akaulizwa mtaweza kumeki mtoto aje? Sasa akajibu ati sijui ati oh, sijui kuna technology, oh sijui ati damu yangu, sijui tuende ati kwa mbegu, ati aekwe mbegu, sijui nini. But that is a nonsense. Eh? Mimi nitasema kwangu ni nonsense because huwezi niambia ati uende uwekewe mbegu na ni ya mwanaume. Hakunanga mbegu ya mwanamke itaenda ifanyiwe ati kuwe ya mwanamke, ati mwanamke ako na mbegu ya kushalisha. Nani alisema hivyo? Wacheni kushinda kutusindanganye by the way. Na nikirudi nyuma kidogo katika Biblia, mkikumbuka Sodom na Gomora yenye ilikuwa inafanya na Mungu akakasirika na hiyo inchi ni kitu. Juu wanaume walikuwanga wanalala na wanaume wenzake, wanawake wanalala na wenzake, na ndio Mungu akakasirika, akakuja akachoma ile Sodom na Gomora. Back to story.
Hiyo ilikuwa tu, unajua saa zingine naingianga ni kama nahubiri juu by the way nasikanga tu kitu nikisukumwa niongee hiyo kitu initoke. Juu nisipoiongea itakuanga inanisumbua kila saa kila wakati. Sasa huyu mwanamke, okay, sorry kumuaddress kama mwanamke, but huyu mama sasa akaniambia mzee alianza kupandilika tu pole pole. Pole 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 pole. Na ile kupandilika ni wakienda kulala, mbandala afanye seksi na mbele, anataka afanye seksi na nyuma. Anamwambia tangu upate watoto juu ako na watoto wanne, ati amepanuka, ati huku mbele, ati sehemu yake asili imepanuka, sasa anataka na nyuma ndio kuko tight. Sasa ule mama akaanza kukataa, akakataa wiki ya kwanza, akakataa wiki ya pili, wiki ya tatu mwanaume sasa ikakuwa ni force, anataka kulala naye na nyuma. Mwanamke akakataa. Kumbe mwanaume alikuwa na nia, alafu akamwambia sasa ile style tulikuwanga tunalala na wewe tutabidi tupandilishe. Kadog style. Si mnajua kadog style? Juu unajua nyinyi si watoto, mnajua hiyo kadog style. Sasa hii kadog style, kumbe mwanaume ana target mwanamke akikubali tu na kadog style, aende kama ameingiza na nyuma. Sasa mwanaume alijaribu, sasa anajifanya anaingiza huku mbele, kumbe anataka kufungua boot. Lakini huyu mama aliniambia sasa yeye ananiuliza hii ndoa iishe ama ni continue. Mimi guys, mimi unajua kuna kitu yenyewe siwezi ambia mtu atoke kwake. Hiyo ndio kitu mimi nilisema. Siwezi ambia mwenzangu ati amekufanyia hivyo, paki vitu uende. No, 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 no. Mimi naweza taka munipatie huyu mama ushauri hapo kwa comment section. Aendelee kuishi kwa hii mboma ama atoke aende. Nikisema hivyo alikuwa ananiuliza sasa mimi nipatie ushauri vile nitafanya. Juu mwanaume anataka kulala na mimi na nyuma. Na wakati anataka kulala mimi na nyuma, naona kuna madhara ya kulala na yeye na nyuma. Juu hii kitu sio kitu amezoea. Saa hii alikuwa ananiuliza, sasa Sara, sasa Vanilla nikuulize. Nikilala na yeye na nyuma, ni sawa nitalala na yeye ndio nimfurahishe kama mzee wangu ndio nampenda. Na wakati huyu mwanaume atakuja atoke na mimi, akuwa ameniharibu na nyuma, nitakuwa mgeni wa nani? The question is, amekubali. Kama vile nasemanga msinyimane. Juu alikuwanga akinitafuta, alikuwa ananiambia we Vanilla, we ndio unatuambianga tusinyime wa bwana zetu. Lakini imekuwa extend, mtu anataka kulala na wewe na nyuma. Na hiyo sio kitu ilikuwa. Mumekaa na mtu for 15 good years, alafu anakuja umezaa watoto wanne, alafu anataka kulala na wewe na nyuma. Kama ni wewe ungefanya nini? That is my question for today. Kama ni wewe ungefanya nini? Ungekubali ama ungekataa? Juu mimi, okay, kama wacha niseme kama mimi Vanilla, sisemi juu ya huyo mama. Kama ni mimi kama utakubali na mbele, mimi nyuma hapana. Kivyangu. Sababu ni nini? Mwanaume hata kama umempenda, kama huyo wangu vile nampenda, akiniambia na mambo na nyuma, namwambia tafadhali baby, tafadhali my honey, my sweetheart, my whatever. Hiyo nayo siwezi kubali. Juu ya nini? Utajiletea shida yenye kwa hata sijui utajitoa aje. In your life hujui utajitoa aje. Hebu imagine mwanamke mzima kama mimi nimefunguliwa boot, alafu nimepata mashida ya kufungwa diaper. Mnaona hiyo kakitu guys, mnapika hiyo kapicha muone. Mtu kama mimi mkubwa hivi, nimekuja nimekubali kulala na bwanangu na nyuma, juu anataka. Na ni kama huyu mwanaume ameanza sasa yani sasa sijui anasema ati sijui mbele kume, hiyo ni speed. Mimi ndio nasema kuna kanisa ameingia yenye wa kufunguliwa mbute ama nini. Hata nilikuwa naambia huyo mama aende aangalie bwanake kama amefunguliwa hata yake. Juu kama amefunguliwa na hiyo ni kanisa ameingia ile mbaya. Sasa mimi hebu guys msaidieni huyu mama sababu mimi na shida ya kumwambia. Lakini mimi siwezi ambia mtu atoke aende atoke kwake, atoke ati kwa boma yake aende. Ama ni aje guys? Juu huyo mama akitoka saa hii nimwambie toka, Akienda kule shida atakuanga akini blame ni Vanilla alisema, aliniambia nifanye nini, nitoke. Unaelewa guys, eh? My point is that huwezi ambia mtu atoke kwake na wewe uko kwako. Hapana. Maybe apate mtu single, mnajua masingle toka, hata sisi tuko huku nje tunalea. Lakini mwanamke mwenye anaoleka, mwenye anajua vile anafanya, huwezi ambia mwanamke mwenzako atoke aende. Asipokuwa decision, mimi nasemanga decision inakuanga kwa mtu. Unaona kama mimi nikichoka na bwanangu, mimi nisika kabisa kabisa nimenichoka, niamue kutoka, hiyo ile itakuwa ni kutoka kwa moyo wangu, lakini sio mtu akuje niambie toka. Hiyo is not good. Ama niaje guys, nataka tu msaidie huyu mama hapo kwa comment section tu, mwambieni afanye nini, akumbali ama akatae. Juu mambo ni mawili, akumbali ama akatae. Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla. Msisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Na msininyime hiyo like. I love you guys and I love you so much.